Daraja hili ni muhimu sana kwa wananchi wa kata Masagati, na bahati mbaya zaidi tungeendelea kukaa kimya, lingezama hilo na lingeleta madhara kwa wananchi wetu, na lazima tuvuke tu, hatuna namna. Moja, kama mbunge, hatua ya kwanza niliyochukua, nilianza kuwasiliana na meneja wa TARURA wa halmashauri yetu ya wilaya ya Mlimba, tujue tathmini ya gharama za hilo eneo, ombe hizo fedha. Ndugu zangu hawa wataalamu pamoja na wahandisi wote wa TARURA ndani ya Mlimba wakafanya kazi yao vizuri kwa muda mfupi sana. Maombi yale akapelekwa TARURA makao makuu. Lakini pia namshukuru mtendaji mkuu wa TARURA Engineer Seif. Kwa kweli sijui niseme nini, lakini ametusaidia sana, na ndio maana TARURA ikawepo. Namshukuru sana kwa mwitikio wake, tukapata fedha milioni 53. Toa changamoto hii ya kivuko au daraja letu hili la Masagati. Sasa kwa namna hii unaona namna gani watendaji wa serikali, lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na hii ni kwa sababu ya maelekezo yake. Daraja hili linakwenda kupitika, lakini haitoshi, tumepewa pia na kipande cha kilomita 3.5 kwa maana ya kutumia labor based. Wananchi watahusika, kwa maana vijana wetu kwenye fedha iliyokuja ya serikali watatengeneza kipande cha kilomita 3 kwenda upande ule wa Tanganyika, lakini pia na mita 500 kwenda upande wa Taweta. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba binafsi kama mbunge wa jimbo la Mlimba,
Ilikuwa ni tatizo kwa muda mrefu. Kingine naomba niseme mheshimiwa, tunajua huko nyuma kulikuwa kuna waheshimiwa wengi wamepita, lakini haijawahi kutokea kwa haraka kuwa madarakani afu mara moja kuja kwenye utekelezaji. Ninaomba ikiwezekana tufanyie ukarabati zile sehemu korofi kuanzia hapa Taweta mpaka Mlimba. Manake asilimia kubwa wa mama hasa wajawazito, linapotokea tatizo mgonjwa anatakiwa akimbizwe Mlimba. Basi utaona tatizo linatokea njiani, barabara korofi, yani mahali pachafu, gari linakwama, basi vifo vinatokea vya ajabu upande wa kina mama kwa ajili ya barabara jinsi ilivyokuwa mbaya. Kwa hiyo ninakuomba ufanye jitihada zile sehemu korofi ziweze kurekebishwa.
Kwa hiyo tunaomba meneja wa TARURA fungu lile linakuja mwezi wa 7 waje mwezi wa 3 kufanyia usafi barabara hii ili iwe na safishika, iwe inapitika muda wote, kwa sababu jiografia yetu ya huku ardhi ina rutuba sana. Nyasi hizi mwezi wa 3 hapapitiki, inakuwa kama njia ya mpita kwa miguu. Kwa hiyo zile fungu ingewezekana ikaja mwezi wa 3 ndio ingekuwa inafia kwa barabara, ilikuwa ndio inaonekana. Nadhani utakamilika kwa muda mwafaka, na kilomita 3 najua maeneo korofi tutashirikiana na sisi wananchi kama katibu wa huduma za jamii, tutashirikiana nao na
Kwa sasa hivi wako kwenye hatua ya kuandaa material, wako porini huko. Kwa hiyo ni ujenzi wa daraja upya, na upande ule wa kule kwenye kingo tutaweka nani gabion, kwa sababu kuna kama mmomonyoko ya.
Mmomonyoko, yes.
Na kwa sehemu hii hapa tutaweka kifusi kipo. Kwa hiyo kwenye sehemu hii hapa yote itakuwa iko vizuri. Kwa upande wa huko mbele kuna kilomita 3.5 ambazo tayari mkandarasi ameshapewa mkataba na tumekuja naye.
Sawa.